Tukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Tutafakari pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, ikiwa leo ni tarehe 31 Machi. Oh, jinsi msalaba ulivyo kitabu kikuu kwetu. Ni muhtasari wa imani yetu, elimu sawia ya maisha yetu ya kimaadili, na ni somo la upendo aliyotuonyesha Bwana. Kutoka katika kitabu hiki, kila roho inatiwa moyo wa kueneza zaidi ibada kwa damu takatifu. Oh, jinsi msalaba ulivyo kitabu kikuu kwetu. Ni muhtasari wa imani yetu, elimu sawia ya maisha yetu ya kimaadili, na ni somo la upendo aliyotuonyesha Bwana. Kutoka katika kitabu hiki, kila roho inatiwa moyo wa kueneza zaidi ibada kwa damu takatifu. Ndugu zangu, ikiwa leo ni siku ya mwisho wa mwezi Machi, Mtakatifu Gaspari anatualika tuzingatie kwa undani jambo la msingi kabisa kwenye imani yetu yote: msalaba wa Yesu Kristo. Sio alama tu, bali ni kitabu kinachofundisha, kisichochoka kutuelekeza kwa Mungu. Yesu mwenyewe anasema maneno haya yenye nguvu: nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu wote kwangu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 12 mstari wa 32. Msalaba ni nguvu ivutayo mioyo, ni ufunuo wa upendo mkuu kuliko wote wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Paulo mtume aliweka wazi msimamo wake, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Maneno hayo tunapata waraka wa kwanza mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 2. Katika msalaba tunajifunza unyenyekevu wa Mungu, huruma yake, kamilifu wa upendo wake, na ndiyo maana sote tunaitwa kufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, kuupenda na kuheshimu msalaba mtakatifu ambapo Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Mtakatifu Gaspari anaposema kwamba kila roho inatiwa moyo wa kueneza zaidi ibada kwa damu takatifu, anatufunulia matunda makubwa ya kutafakari msalaba mintarafu moyo unaokuwa na hamu ya kumheshimu Kristo na kushuhudia upendo wake kwa wengine. Kanisa Katoliki inatufundisha kwamba msalaba ni dhabihu pekee ya Kristo ambaye ni mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 613. Hii yaakisi neno lililosema Yohane Mbatizaji akimtambulisha Kristo kuwa ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu kwa wanafunzi wake, na kwa kufanya hivyo aliwahimiza kumfuata Kristo. Kwa hiyo msalaba si historia tu, bali ni ukweli hai wa wokovu wetu. Tunapomaliza mwezi huu wa Machi na kuelekea kwenye mwezi wa Aprili wenye neema zaidi, tujiulize, je, nimesoma vizuri kitabu cha msalaba katika siku hizi? Je, nilijifunza nini kuhusu upendo wa Mungu kupitia mateso yangu na mapito ya maisha yangu? Basi kila mmoja wetu leo asali akimwomba Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kitabu kikuu cha msalaba. Katika kila kurasa yake ninaona upendo wako usio na mwisho. Nifundishe kusoma msalaba kila siku kwa macho ya imani, ili moyo wangu uwake tamaa ya kupenda wewe na wengine. Amina. Nilikuletea tafakari hii ni mimi Patrick Robert Mamseri wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu Kristo kutoka nyumba ya malezi ya Mwenye Heri Yohane Merlini Miyuji.